Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi yanaua kabisa. Kwa hiyo yani sisi majeshi, sisi ni majeshi ya Bwana. Ukiona umepigwa bado unachechemea, ujue hatujakupiga sisi. Umepigwa na wengine tu wazembe wazembe, sisi tunaua kabisa. Na kama mwili ukionekana utafurahi kwa sababu tunakusambaratisha mpaka ushahidi unapotea. Kama unabisha uje tujaribu, sisi tunasonga tu. Amen. Amen. Hebu andika somo letu leo, vifungo vya ndugu. Kwenye Biblia kuna watu wamefungwa, watu wa aina mbalimbali waliofungwa. Lakini vifungo vyote vya maadui vilikuwa viko bora kidogo kuliko vile vya ndugu. Vifungo vya mashetani vilikuwa rahisi kuvifungua kuliko vile vya ndugu. Mfano, Yesu alipovuka mpaka ng'ambo ya Wagerasi akakuta mtu kule amefungwa na mashetani. Alipokaribia tu yule mtu mwenyewe alimkimbilia akaanguka miguuni pake. Wakaanza kumuuliza, tuna nini nao wewe Yesu mwana wa Mungu? Umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Yesu akawaambia, haya mambo ya kuteswa au sio kuteswa tuyaache kwanza. Niambieni wewe ni nani? Akasema mimi ni Legioni, kwa sababu tuko wengi. Yesu akawaambia mtokeni mtu huyo. Wakaanza kumwomba, usitutoe katika nchi hii, turuhusu tuingie hata kwenye nguruwe. Akawaruhusu akaondoka. Lakini Biblia inaniambia hawa ndugu zake huyu jamaa walikuwa wamemfunga kwa minyororo, walikuwa wamemfunga kwa pingu, lakini kwa nguvu za yule pepo akazikata zote. Kwa tunakuja tunaangalia, kumbe vifungo vya ndugu vinaweza vikawa vya mwilini, vinaongeza mateso kwa mtu. Unawaza, unajua ni kwa sababu waga tunasikia tu Biblia inaongea. Huyu mtu aliyekuwa anafungwa na pingu akazikata, mikono yake ilikuwa inaonekanaje? Aliyekuwa anafungwa na minyororo anaikata, miguu yake ilikuwa inaonekanaje? Kwa hali ya kawaida tu ya kwamba mtu amehangaika na mnyororo mpaka akaukata, na wakiona wamekata mnyororo mdogo kama ule wa mbwa, wanakuletea mkubwa kama ule wa kuvutia gari, wanakufunga tena. Pengine walikuwa wanamfunga kwenye mti ndugu zake. Ni nini? Walikuwa wanakosa maarifa ya rohoni. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie vifungo vya ndugu. Leo nataka kila mtu, kifungo chochote ulichofungwa, umefungwa inawezekana na ndugu zako, inawezekana na watu wa karibu, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, ya kwamba yule anayekujua vizuri sana ndiye ambaye atatumika kwa ajili ya kukufunga. Yule ambaye anakujua majina yako matatu, anayemjua baba yako, anamjua mama yako, anaijua asili yenu mlikotokea, huyo ndio mtu ambaye anaweza akakufunga na akakufunga vizuri. Kwa hiyo leo maombi yetu tutaelekeza kwenye kuvunja vifungo vya ndugu. Lakini vifungo vya undugu huu vinaweza vikawa ndugu zako wala hawakutaka kukufunga, lakini vingine vinakuja tu automatically kwenye damu, ya kwamba wewe umezaliwa, wewe ni ndugu yetu, vifungo vyetu vinakuhusu, ya kwamba wewe, yani hawana haja ya kuhangaika na wewe. Babu wa babu alishafunga na akafunga ukoo wote, ina maana ninyi wote mko kwenye hicho kifungo. Mwambie tena mwenzako, vifungo vya ndugu. Ukiwa unasema hivyo, nafungua Biblia yako, nenda kwenye kitabu cha Waamuzi. Kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 15. Ukipata pale, kwa sababu ninakusubiri, utasema amen ili nijue ya kwamba umefika.
Aliyefika hata mmoja sema amen, nijue ya kwamba uko pale. Nenda mpaka kwenye ule mstari wa 7. Au nisome kwa ajili kuanzia mstari wa kwanza ili niweke msingi mzuri. Kama sio msomaji sana wa Biblia unielewe. Mstari wa kwanza sura ya 15 ya Waamuzi. Lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe. Akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hao Wafilisti hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha katikati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano na hata mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyu Samsoni mkewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto. Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipiza kisasi juu yenu, na baadaye nitakoma. Akawapiga upeo mapigo makuu sana, kisha akatelemka akakaa katika ufa wa jabali la Etamu. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakatelemka hata ule ufa wa jabali wa Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga, tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana. Hebu sema, tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele. Walipokutana naye, ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akawapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda, chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramathi Lehi. Hebu twende kidogo tuangalie haya maandiko. Ukisoma sura zinazofuata kabla ya hii, Unaona Samsoni aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule anawaomba wazazi wake ya kwamba anataka kwenda kuoa mke kwenye familia za Kifilisti. Wazazi wake, baba yake na mama yake wanamuuliza, tunajua jina la baba yake Mzee Manoa, na mama yake wanamuuliza, kwani hakuna wanawake katika Yuda yote mpaka uende ukaoe kwa wale wasiotahiriwa? Maandiko yananiambia ni kwa sababu wazazi wake hawakujua ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu katika jambo hilo. Tunajifunza kama wazazi ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea kwa watoto wetu, tunawazuia na kuwalazimisha wafanye vitu tunavyotaka sisi kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ni jambo la muhimu sana kama mzazi ambaye umejazwa Roho na umewafundisha watoto wako mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna watoto ambao hawajafunzwa mapenzi ya Mungu, kwa hiyo uchaguzi wao lazima utakuwa mbaya. Lakini wale ambao umeambiwa kabisa ya kwamba huyu ni mnadhiri wa Mungu, kama alivyokuwa Samsoni, kuna vitu atakuwa anavifanya kwenye maisha vina mapenzi ya Mungu mle ndani, ingawa kwenye macho ya wanadamu ya kawaida havionekani kama ni vizuri. Ya kwamba kuna vitu hata watu wa Mungu wakivifanya, wewe mwenyewe uelewi kwa nini amefanya hivi, kwa nini amesema hivi, kwa nini ameniambia hivi. Ya kuharibu kazi ya Mungu, ya mashetani, ya kwa ajili ya kuharibu kazi za maadui. Leo wale wote ambao wamefanya vita na wewe, ninakufungia kienge cha moto, alafu utapita kwenye kambi zao, utapita kwenye misitu yao, utapita kwenye mashimo yao, utapita nyumba kwa nyumba, kila uovu ulioko mle ndani tutaukokota na kupiga moto wa kibiriti ambao adui hawezi kujizuia, ambao hawezi kuvumilia, kwa sababu ni moto uliokusudiwa na Bwana, na kwa makusudi hayo mimi na wewe tulizaliwa. Haleluya. Ya kwamba mwanamke amechukuliwa, lakini kuna makusudi ya Bwana. Ya kwamba ameenda kuoa Mfilisti, lakini kuna makusudi ya Bwana. Ya kwamba amedhulumiwa, lakini kuna kusudi la Bwana. Ya kwamba wameibiwa, lakini kuna kusudi la Bwana. Ya kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea ili ya kwamba kupitia lile lililokupata Bwana akomeshe hiyo tabia mtaani, akomeshe hiyo tabia kazini, akomeshe hiyo tabia kwenye biashara. Kwa sababu kabla hawajakugusa walikuwa wanagusa tu kila mtu. Bwana akaona ni vizuri nikomeshe hii tabia. Njia ya kukomesha tabia ni aje? Lazima aguse mmoja ambaye anamjua Bwana wa majeshi, aseme tabia hii imekoma, aseme tabia hii iishie hapa, aseme tabia hii ife, aseme waliofanya hivi nao wakome. Kwa sababu walivyokuwa wanaibiwa wengine ulikuwa umekaa kimya. Nyumba yangu mimi inalindwa na malaika watakatifu. Rebo shaka ya masata, naenda kanisani, malaika nawaagiza mkae hapa mlinde usiku kucha, naenda zangu mkesha. Unasikia tu nyumba ya jirani imevunjwa, upo tu mama nani, pole jamani, nasikia uliibiwa. Sasa ungeacha malaika wa Bwana pale? Hapana. Wa kuacha malaika wa Bwana mtaa mzima ni wewe. Wewe unalinda kwako tu. Bwana anasema malaika wapo, malaika wanasaidia wezi vitu viondoke, ili angalau na wewe mtumishi wa Bwana uamke. Ni watu wangapi ambao wanawaza ya kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kuzuia mke wa masihi wake, mpakwa mafuta wake, asichukuliwe na mtu mwingine? Ya kwamba mimi siamini kabisa eti mke wa mpakwa mafuta wa Bwana akachukuliwa. Mimi siamini hilo jambo. Siamini kabisa ya kwamba kama mtu wa Bwana, yani nyumba yako inaweza ikavunjwa eti ukaibiwa. Kama unamwamini kabisa Mungu, yani kama unamwamini kabisa kabisa. Wangapi wanaamini hivyo? Anaweza akaibiwa. Sio TV tu, mke kabisa.
Mke anachukuliwa akiwa amevaa pete uliyomnunulia, akiwa amevaa gauni ulilomnunulia, akachukuliwa na mwanaume mwingine. Na bora angechukuliwa na mtu ambaye humjui, na rafiki yake. Mzee anasema nilivyokuona umechelewa nikamgawia rafiki yako. Swali la kwanza la kujiuliza, wewe rafiki yangu, kwa ulivyoniona mimi sipo ukaja kuongea na baba mkwe kuhusu habari za mke wangu? Je, ulikuja kabisa ukamposa ukatoa na posa? Kama umekaa karibu na mtu, mwambie anayekufahamu vizuri ndio anaweza akawa adui yako. Kajamaa kalikuwa kanajua Samsoni haji hapa. Kama ingekuwepo WhatsApp walikuwa wamesha chati. Ndugu yangu unakuja lini? Labda mwezi wa 4 hivi baada ya miaka 2. Uko wapi? Kuna kazi nafanya huku ya Bwana. Anaenda anamfuata baba mkwe anamwambia huyu jamaa haji. Tumpe miezi 6 uone. Kwa jamaa anasogea karibu na binti. Ai, yani huyu jamaa aliyekuoa yani kwa kweli yani makanjanja. Kama hivi huyu mume wako unamuelewa kweli? Anasema niache na mume wangu mwezi wa kwanza, niache na mume wangu mwezi wa pili, anakuja na maua. Sisi nilikwambia unahitaji mtu wa kukufariji. Huyu jamaa sijui hata kama yupo. Inawezekana alishakufa. Mwanamke anaanza kuwaza, mwanaume gani hamna simu, hamna hata message ya WhatsApp. Sasa hivi ni miezi 3, yupo kweli? Naambiwa inawezekana yupo, alishaoa na wanawake wengine huko alikokwenda, wewe huko hapa tu, wajinga ndio waliwao. Maneno ya ovyo ovyo. Wewe mwanamke akakubali, inawezekana ikawa kweli. Mwaka mtumishi wa Bwana hajaonekana. Jamaa anaenda anamuuliza, bado unamsubiri huyo kidampa wako? Nishakwambia utazeeka, umri unaenda. Ukiniruhusu niongee na mzee, naimaliza mara moja issue. Namaliza issue. Unataka kufanyaje? Kama unataka kuongea na mzee, si ukaongee naye kuhusu mdogo wangu, hujui kama mimi nimeolewa. Umeolewa wapi? Walioolewa wako kama wewe. Maneno fulani ya kishetani shetani. Mpaka mwanamke akawaza, anaweza akawa huyu mkweli alafu nikapoteza muda. Wewe nenda tu kaongee na mzee, akikubalia mimi hata sina shida. Jamaa rafiki yake akamuoa. Kumbe kwenye kuolewa huko ndio kwenye mpango wa Mungu ili Samsoni apate sababu ya kulipiza kisasi. Waza. Fikiria kimungu kama mimi ninavyowaza. Amen. Samsoni amekuja na mbuzi wake. Akakuta bwana mke wako yumo chumbani kule. Darling, darling umerudi wao. Akamuoa, akapewa zawadi ya mbuzi. Maisha yangeendelea kama kawaida. Kwa kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha vinakupeleka kwenye hatua ambayo hata wewe mwenyewe huijui. Samsoni anasema safari hii sitakuwa na hatia kwa hao Wafilisti. Kwa kuna wakati inawezekana walishamchokoza akawasamehe. Kuna wakati walishafanya jambo akiwaangalia anaona baba mkwe kakosea tu, anamwacha. Lakini anasema hapa walipofika anaamua kuyachukua na makosa mengine anayajumlisha ili awapige vizuri. Kwa kuna wakati unapita kwenye mambo mpaka unajiuliza, mimi haya maisha yatakuwa hivi mpaka lini? Kumbe nyuma kuna mapenzi ya Mungu, anataka kuna mahali ya kufikisha. Wale wana wa ufufuo wa nyumba hii tunajua ya kwamba huwa kuna kitabu cha maisha ya mtu ambacho kimeandikwa kabisa ya kwamba huyu atazaliwa Mtwara kule na Nyamba, atateseka teseka kidogo, atachukuliwa kwenda mjini Dar es Salaam, baadaye kule atateswa na mama yake kama binti wa kazi anateswa, baadaye atakimbilia Dodoma. Akifika Dodoma ataenda kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Nini? Amekimbilia Dodoma na mambo yake yamekuwa mabaya zaidi, amelogwa. Mungu anakufundisha vita ili utakapokuwa unawapiga uwapige kwa hasira kabisa. Siku moja nikakufundisha nikasema, Mungu alivyomtokea Gideoni, anaongea naye, anamwambia ya kwamba wewe utawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Alikuwa ana kasira fulani ndani, mpaka anamuuliza Mungu, kama wewe uko pamoja nasi, mbona hatuyaoni tena matendo makuu aliyotuhadithia baba zetu? Mungu akamwambia, wewe utaenda kuwaokoa. Akasema, mimi ndio mdogo kabisa katika ukoo wa Manase, nitafanyaje? Akamwambia, nenda kwa nguvu zako hizo hizo. Alipoamka usiku, watu wote wamelala, hakuangalia cha baba, hakuangalia cha mama, hakuangalia cha nguvu ya madhabahu yao, akavunja vunja madhabahu, akawaita na wenzake, wakatoa ng'ombe wa baba kafara, liwalo na liwe. Nini? Alikuwa na kahasira fulani kako ndani. Kwa nikakwambia, Mungu akitaka uwe mkombozi wa familia yako, kale kahasira ka utotoni hata kaondoa, anakaacha ili ukiwa unapigana vita upigane vizuri kwa bidii. Kwa Samsoni, Mungu anamtia kahasira fulani kwa kuchukuliwa mke wake. Bila shaka wazazi wake waliposikia yule mwanamke kaozwa mtu mwingine, wakasema, tulimwambia mwanetu huyo hasikiagi, tulikwambia we Samsoni, kierere chako tulishakwambia. Lakini Samsoni kafa hana mke, si ndio? Ushawahi kuona kwenye Biblia sehemu imeandikwa watoto wa Samsoni alikuwa fulani fulani? Wasomaji wazuri wa Biblia mnisaidie. Watoto wa Samsoni walikuwa akina nani? Ana aliishi hivyo tu. Mara akakutana na mwanamke kaozwa mwingine, kawapiga. Mara akakutana na Delila, kanyolewa nywele, kapelekwa gerezani, nywele zikaota, katoka gerezani kwenda kuua uongozi wote wa Wafilisti, akafa na yeye. Kila kitu yeye kwake Wafilisti tu. Unajiuliza kuna nini? Wewe mtu wa Mungu, kuna nini wewe kwa Wafilisti huko? Siku nyingine usiku kwa Wafilisti amekaa mpaka usiku wa manane. Unaenda kufanyaje? Wewe unakunywaga pombe kwa Wafilisti huko kuna pombe na makahaba na nani? Unafanyaje huko? Sema akakaa mpaka usiku kwa mwanamke. Usiku alipotoka, jamaa wamemvizia, wanajua yupo. Alipofika kwenye lango la kutokea nje ya mji, wajamaa wamemvizia, wanasema tutamuona atapita wapi. Biblia inasema eti Roho wa Bwana akaja juu yake. Jamaa, Roho wa Bwana akija juu yake hajuagi kufanya vitu kwa kistaarabu. Hatafuti kofuli liko wapi. Anang'oa mlango na makomeo yake na kila kitu yani. Afu akabeba, si ung'oe uache hapo. Leo ninataka mtu mmoja aliyepakwa mafuta atakayewatia maadui zetu hasara kwa jina la Yesu. Kama ni lango unalikamata, unaling'oa, unalipeleka mlimani. Wanashangaa, ili tulilipandisha hapa na mashine, leo limetupwa mlimani, tuandae watu wangapi kwenda kulibeba? Haiwezekani. Pengine inabidi waende walifungue, wabebe kimoja kimoja, watoe makomeo, watoe vizingiti, watoe zile mbao za mlango na kila kitu, ili wavirudishe kule. Na mimi ninaomba upate neema ya kuwatia hasara kwa jina la Yesu. Hasara kubwa ambayo hawatasahau kwa jina la Yesu. Sasa huyo akafika mahali anasema, upako wa kukamata mbweha mimi ninao. Mbweha huwa wana namna ambavyo wanaisikia sauti ya Mungu. Mbweha wanaweza, kwa tafsiri ya andiko hili, inaweza ikawa ni uharibifu fulani tu. Amen. Ambao ukiongea nao unakusikiliza. Wanaoinuka kazini wakuharibie, ukiongea nao wanakusikia. Wanaokunyemelea kwenye biashara wakuharibie, wanaokunyemelea kwenye afya wakuharibie, wana namna ukiongea nao wanakusikia. Na mimi ninaongea nao leo kwa jina la Yesu, waisikie sauti ya mwana wa Adamu, kwa sababu imeandikwa, siku inakuja, nayo siku ipo, ambako wafu Wataisikia sauti ya mwana wa Adamu, na walio makaburini watakuwa hai. Kama wafu huwa wanaweza kusikia sauti ya mwanadamu, ya mwana wa Adamu, kila kilicho hai kinaweza kusikia sauti hiyo. Amen. Twende mbele zaidi kidogo. Sasa alipokwisha kufanya hicho kisanga, alipomaliza kufanya kile kisa, akaamua sasa nikakae katikati ya majabali, sababu alijua tu Wafilisti watakuja kumtafuta. Kuna mambo ukiyafanya hata kama hawakukuona wanajua tu ni wewe umefanya. Majeshi, majeshi. Kuna mtu akipigwa, wakimwangalia kwa jinsi alivyopigwa akasambaratishwa, wanajua tu majeshi ya ufufuo na uzima yalikuwepo hapa. Wakikuona ulivyowapiga na wengine ni ndugu zako, wanajua kuna mahali ulikwenda, watakuja kukufuata walipize kisasi. Sasa Samsoni akasema nikae kwenye jabali, nifunikwe nyuma, nifunikwe kushoto na kulia, ili yoyote atakayekuja nimuone huku mbele yangu. Hao jamaa wakajua hatuwezi sisi kumpiga Samsoni. Wakasema tufanyeje? Twende tukawapige ndugu zake. Sema nakataa ndugu zangu kulipiziwa kisasi kwa jina la Yesu. Wajamaa wakasema dawa yake tuwafuate ndugu zake. Baba yake na mama yake si wanakaa pale, mjomba wake na shangazi wanakaa pale, kaka zake wako pale, twende tukawapige wao, watatuambia Samsoni yuko wapi. Wakapita kacha kacha kacha, wakaenda wakamwambia, leo msipotuambia Samsoni yuko wapi, tutawaangamiza wote. Ndugu zao wakawaambia, sisi tunajua jamaa alipo, tunajua alipo, ninyi msifanye jambo lolote, msitufanyie vurugu, sisi tutawaletea. Tutawaleteaje? Tunamjua vizuri, tunaijua lugha yake, tunajua chakula anachokipenda, tunajua tukimpa nguo ataivaa bila hata kuiombea, anatuamini. Tuwape muda gani? Usiku mmoja unatosha, kwa sababu tunalala nyumba moja. Chochote kile nikimwekea, hata kwenye chakula kitampata. Naweza nikaongea naye maneno akanielewa, ni ndugu yangu. Sema basi kamleteni. Maandiko yanasema ndugu zake wakamfuata. Kwanza wakaanza kumlaumu, wanamtafutia sababu ya kumfunga, ya kwamba kuna watu ambao wanakufunga na ukiwauliza sababu ni za ovyo sana. Anajidai sana, siku hizi anajifanya anakula vizuri, yeye akiwa anapika sisi huko tunaumia. Maisha yake yalikuwa ya ovyo ovyo jana tu, sasa hivi anaendesha na gari. Hatupendi anavyoringa kwa sababu ya hiyo biashara yake, sababu za ovyo ovyo. Lakini nani? Ndugu, ndugu kabisa wa karibu. Wakamwendea Samsoni, wanamuuliza, kwa nini umetufanyia hivyo? Hujui kama sisi tunatawaliwa? Kama ni familia wanasema, hujui kama sisi familia yetu ni ya waganga? Umeenda huko ufufuo na uzima kufanyaje? Umeenda huko kwenye kanisa kenu kuita njoo njoo kufanyaje huko? Unatutia matatizoni mwanetu. Poleni, mimi sikujua. Hukujua nini? Wanakubaliana tumfunge. Sasa ukae hapa tutoe sadaka kwa mizimu, ulishawavuruga sana. Samsoni anawaambia, mimi ninajua jinsi ya kupigana. Mkinifunga mimi niko tayari, lakini nihakikishieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtanipiga. Kwa sababu alikuwa anajua kuna vipigo vingine ukipigwa na ndugu, hata kama vile vya adui haviwezekani, kile cha ndugu kinawezekana. Kwa kuna vipigo vingine pamoja na maombi yako mengi bado vinapita, kwa sababu Vinapitia kwa watu wanaokujua vizuri, wanajua sehemu zako zilizo dhaifu, wanajua wakupige wapi uumie sana na wakupige na nini. Na hakuna adui mbaya ambaye kama yule ambaye anakujua unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi, unakula vipi, unalala wapi, unakunywaga maji saa ngapi. Adui mbaya sana huyo. Kwa akawaambia ndugu zake, sikilizeni, kwa sababu na ninyi mmekuwa maadui, msiniangukie, msinipige, msiniloge ninyi, pelekeni jina langu kwa wachawi wengine ili waniloge. Kwa nini? Kwa sababu ninajua jinsi ya kupigana nao wale. Kwa hiyo wakamfunga, wakamwambia sisi hatutakupiga ila tutakufunga sana. Ni ndugu yako, lakini ana patano na adui la kuja kukufunga. Na baadhi ya vifungo anatumia kabisa kukubaliana na wewe ya kwamba mimi nimekuletea hii hapa zawadi, na wewe umeichukua ile zawadi kana kwamba imetoka kwa ndugu, kumbe ilikuwa ina patano la wewe kudhuriwa, ilikuwa na patano la kifungo. Anawaambia kama ni kunifunga tu nifungeni. Wanasema ni kweli tutakufunga tena sana. Kwa kuna vifungo vingine hata wewe mwenyewe umechangia kufungwa. Hata wewe mwenyewe kuna kauzembe ulifanya ukakubali kufungwa. Samsoni anaambiwa tukufunge, anasema ndio nifungeni. Na wanamwambia tukikufunga sisi tunafunga sana. Kumbe vifungo vya ndugu wanafunga sana. Leo ni siku ya kuvunja vifungo, hata kama vimefungwa sana tutavikata kwa jina la Yesu. Uzuri ni huu hapa. Biblia inaniambia alivyokuwa amefungwa wakamchukua wakampeleka mpaka kwa Wafilisti. Inawezekana walipokufunga wakaenda kukabidhi kwa waganga wa kienyeji, walipokufunga wakaenda kukutoa kafara kwa watu, kwa wasoma nyota, walipokufunga wakaenda kukuuza kwa matajiri. Lakini jambo zuri asubuhi ya leo na jambo la kujivunia ni kwamba hata kama umetinga kwenye kambi ya maadui, kuna namna ambayo Roho wa Bwana akija zile kamba zinakatika. Na mimi ninaagiza kwa Roho wa Bwana asubuhi ya leo, kila kamba zilizomfunga mtu zianze kukatika, na kamba huwa zina staili yake ya kukatika. Biblia inaniambia kama vile uzi wa pamba ukitiwa katika moto ndivyo zile kamba zilivyokatika. Na mimi asubuhi ya leo ninaagiza Roho wa Bwana ashuke juu yako, Roho wa Bwana aliyeko ndani yako aanze kutembea, awe na kisu kikali, aanze kuzikata kamba, kamba zilizofungwa na mjomba, zilizofungwa na shangazi, zilizofungwa na kaka yako, zilizofungwa na baba mzazi, zilizofungwa na mama mzazi, zilizofungwa na shangazi, zikatike kwa jina la Yesu, zikatike kwa damu ya mwana-kondoo, zikatike upesi, zikatike kwa jina la Yesu. Sema katika, sema kamba zote katika, sema kamba zote katika, kamba za umaskini katika, kamba za unyonge katika, kamba za kudharauliwa katika, kamba za magonjwa katika, zikatike kwa jina la Yesu. Kwa jamaa amefikishwa kabisa kwa Wafilisti. Wafilisti walivyoona wakaanza kushangilia. Na amuru leo wale walioshangilia kwa sababu ya tatizo lako waanze kupigwa kwa damu ya mwana kondoo. Ukamate silaha na mkono wako utie nguvu, uwapige kwa damu ya mwana kondoo, sababu neno la Mungu ndio silaha zangu. Mimi leo nitakamata silaha yangu ambayo ni neno la Mungu, nami nitawapiga, kwa sababu maandiko yananiambia 1000 wataanguka mkono wa kushoto, 10,000 mkono wa kuume, lakini hata hivyo haitanikaribia mimi. Leo ninaagiza kwa damu ya mwana kondoo, 1000 waanguke mkono wako wa kuume, 10,000 waanguke mkono wako wa kushoto, hata hivyo isikukaribie wewe. Lakini ukamate silaha yako, uwapige wote wanaokufuatilia, uwapige wote waliokufunga, na vile vifungo vitakoma kwa jina la Yesu. Wakajua ya kwamba huyu tumemshinda.
Usione mtu wa Mungu amefungwa ukawaza ya kwamba utamshinda kwa sababu vifungo hivyo. Usione mtu wa Mungu amefungwa ukawaza atakuwa na vifungo hivyo akiwa vitani. Huwa kuna namna ya kwamba Roho wa Bwana akishuka vita ikaanza, vifungo huwa vinakatika na silaha zinaanza kuonekana. Kila mahala ulipo huwa kuna silaha ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwashinda maadui. Kwa sababu jamaa kamba zimekatika, alivyoangalia pembeni akakuta mfupa wa punda tena mbichi. Watu wamekula kichwa cha punda, wameacha mfupa wake, sijui ni wanyama wamekula au ni mbwa amekula, haijalishi. Kuna vitu ambavyo vinaonekana havina maana, lakini Bwana ameviweka kwa ajili yako ili uvitumie kwenye vita yako. Mimi ninajua sana jambo hili. Nilishakwambia ya kwamba wakati Mungu anapotaka kuliinua kanisa, huwa anatumia wakati mwingine watu wasiokuwa na maana, wale ambao walidharauliwa, wale waliokuja wakiwa wagonjwa sana, wale waliokuja wakiwa wamefungwa sana. Ninawafananisha na mfupa wa taya ya punda ambao huo Bwana akiamua kuutumia wakati Roho wa Bwana ameshuka, au ndio wanaokuwa majemedari kwa ajili ya kuvunja vunja na kutikisa ulimwengu wa giza. Au ndio wanaokuwa majemedari, wanakuwa na nguvu kwa ajili ya kuvunja vunja falme za giza. Karamashata ya raba. Inawezekana umetupwa tu, inawezekana unaonekana huna maana tu, lakini Bwana amekuweka kama silaha yake ya mwisho, amekuweka kama silaha yake ya kuangamiza elfu, amekuweka kama silaha yake ya kubomoa ufalme wa giza, amekuweka kama silaha. Ambao hawaelewi, wanaona hauna maana. Mimi asubuhi ya leo nakuona kama taya la punda. Ni kweli kama nyama yote imeondolewa, ni kweli chochote chenye maana kilishaondolewa, ni kweli sisimizi wameanza kukuzunguka, ni kweli na mchwa wengine wachache wamesogelea pale, lakini mimi nataka nikwambie leo, bado kazi yako haijaisha. Wewe bado ni silaha ya Bwana ya kuwapiga maadui elfu, ya kuwapiga maadui elfu, ya kuwapiga adui elfu, ya kuwapiga maadui wa Bwana kwa jina la Yesu. Maisha yameisha kabisa, hayaonekani kuwa na nyama nyama yoyote, yamegeuka kuwa mfupa tu usiokuwa na maana, umetupwa kule. Lakini Roho wa Bwana akiinuka akaingia ndani ya mtu, huwa ana tabia ya kutafuta vilivyoachwa, akavitafuta vilivyotupwa, ili kwamba viwe silaha ya kumpiga adui. Na mimi leo, yule ambaye amedharauliwa sana, yule ambaye ametupwa sana, yule ambaye umeachwa kabisa, unaonekana hauna maana, leo ninataka Bwana akutumie kama silaha. Ninataka Bwana akutumie kama silaha. Ninataka Bwana akutumie kama silaha. Silaha ya kuangamiza maelfu, silaha ya kuangamiza 10,000, silaha ya kukomesha tabia ya adui kuanza kujitapatapa, silaha ya kuangamiza maadui ambao wakikushindwa wewe kwa sababu unaomba, wanakwenda kwa mtoto wako. Wakimshindwa mtoto wako kwa sababu unamwombea, wanaenda kwa baba yako. Wakimshindwa baba yako kwa sababu unaomba, wanakwenda kwa shangazi. Wakimshindwa shangazi kwa sababu unaomba, wanakimbilia kwenye biashara. Leo kwa damu ya mwana kondoo kuna silaha ambayo Bwana ameiandaa, ambayo hiyo silaha imedharauliwa, lakini ndio silaha ya Bwana. Imechokwa na watu wameitupa, ndio silaha ya Bwana. Wameitumia wakaitupa, ndio silaha ya Bwana. Leo asubuhi ya leo inawezekana kuna silaha ziko hapa, ni mifupa tu ya taya la punda, ni mifupa tu iliyotupwa, ni vyuma vilivyoonekana kama vyuma vya kavu, lakini kwa mkono wa Bwana kuna mikono ambayo ikikishika kitu, hata kama kimedharauliwa kinakuwa na maana, hata kama kimetupwa kinarudi tena kazini, hata kama kilishindwa jana. Hebu sikiliza ufunuo huu hapa, ya kwamba yule punda mpaka amekatwa shingo, taya likatolewa, ina maana alishashindwa, amepoteza uhai wake. Lakini vile vyote ambavyo vingine wala havikuwa na maana, Angeweza akatumia mfupa wa mguu, lakini kwenye Roho Mtakatifu wakati huo hata mfupa wa mguu ulikuwa haupo. Inawezekana watu walihangaika nao wakaenda kupika supu ya makongoro ya punda, hauwezi ukajua, lakini kile kile kilichopo, kile kile kilichopo, kile kile kilichobaki kidogo, kile kile kilichokubakia mkononi, kile kile kilichobaki, kile kitumaini kidogo kilichobaki, Bwana atakitumia hicho hicho. Ni kweli punda alishindwa kujitetea, akachinjwa, akaliwa na watu, nyama yake yote ikaisha, ngozi yake haionekani ilienda wapi, mifupa ya miguu haionekani iko wapi, mfupa la kichwa halionekani liko wapi, lakini kuna kamfupa kadogo kataya kamebaki, ako Bwana atakatumia kwa ajili ya kukushindia vita. Hakuna mahali unaweza ukafika kama mtu wa Mungu ukasema nimekwisha, kwa sababu Yesu alisema msalabani mara moja ya kwamba nimekwisha, akiwa anamaanisha tabu zako zimekwisha, akiwa anamaanisha mateso yako yamekwisha, akiwa anamaanisha vyote ambavyo vya kwako vilitakiwa viishe, vyote vimekwisha akiwa msalabani. Kwa hiyo wewe inawezekana leo umeshuka sana, inawezekana umeharibikiwa sana, inawezekana hauna tumaini tena, lakini asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana ili nikwambie ya kwamba bado kuna kamfupa kataya la punda kako mahala, ni kwamba hujakaona. Na mimi kazi yangu ni moja ndogo, kufungua macho yako uanze kuiona mifupa ya taya za punda iliyobaki. Inawezekana kwako wala sio mfupa wa taya la punda, kwa sababu kama ni kazi bado unaenda, kama ni mshahara bado unapata. Huyo pengine ni punda mzima. Leo Bwana hahitaji punda mzima, anahitaji kataya kapunda ambako Roho Mtakatifu akishuka, ukikamata kale kataya kapunda, maadui zako watashika adabu kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Hebu piga kelele, sema njoo. Majeshi, majeshi, ya kwamba huwezi kumpangia Bwana silaha anayotakiwa kutumia. Umehangaika, ulikuwa wapi mpaka punda wote kaliwa? Hatujui, lakini tunachojua ni jambo moja, ya kwamba mifupa aliyoisaza mingine michache, likiwepo mojawapo ya taya la punda, imekuwa ndio silaha ambayo Bwana ataitumia jioni ya leo. Alitumia silaha kubwa sana Samsoni ya kutumia mbweha zaidi ya 300 kwa sababu alikuwa na upako wa kutosha. Lakini hapa upako wa kufunga mbweha haupo, kwa sababu wameshuka mpaka kiasi cha kuingia kwenye vifungo vya ndugu. Ndugu zake wamemfunga. Upako wa kuwashinda ndugu zake haupo. Upako angalau wa kufurukuta kabla hajafika kwa maadui haupo. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zake wamemfunga. Maombi hayapo tena, kazi yake ni kulia tu. Kwenda ibadani amekata tamaa, haendi tena ibadani. Kila siku asubuhi, mchana, jioni, kucha kuumwa, amefungwa na ndugu zake. Lakini leo kuna taarifa njema, kwa sababu umefika mbele ya adui kabisa yule mkubwa ambaye alikuwa amepangwa kwa ajili ya kukuangamiza. Bwana amejisazia kamfupa kataya la punda ili uweze kuwapiga hao adui. Bwana hataki kutumia mizinga kwa ajili ya kuwapiga adui 1000. Anajua ya kwamba kuna silaha, kuna kasilaha kadogo kamebaki. Kuna namna tu ya kwamba ndani kumebaki vimaombi kidogo, unaweza bado ukanena, Roho Mtakatifu hajaondoka. Ninataka kila mtu atumie silaha aliyonayo leo kwa ajili ya kuwapiga maadui zake, kwa ajili ya kuang'oa meno maadui zake, kwa ajili ya kuang'oa miguu maadui zake, kwa ajili ya kuwatoa macho maadui zake. Kama bado unanena rakabashatayara, ndiyo ni kwa ugumu, lakini huo ni mfupa wa taya la punda. Kama bado unaomba, omba kidogo. Bado kama unaweza ukaja Morning Glory mara moja kwa wiki, bado ako ni kamfupa kataya la punda kanatosha kabisa kumpiga adui yoyote. Bwana hataki, na sio kwamba Bwana hawezi kuokoa. Ndio maana anasema Bwana auokoa kwa wengi au kwa wachache. Gideon anataka kwenda vitani, ana jeshi kubwa. Bwana anamwambia ukienda na jeshi hili utaanza kuinuka mabega, utawaza ya kwamba nguvu zako ndio zimekupa ushindi, idadi ya jeshi kubwa ndio imekupa ushindi. Wapeleke mtoni, wapunguze. Na wapunguzaji wengine watakasirika, potelea mbali.
Peleka mtoni, watakao kunywa maji wameinama watenge, watakao kulamba kama mbwa watenge. Chukua wachache tu, nenda vitani. Mwambie jirani yako bado kuna kamfupa kamebaki. Nataka twende tuombe. Kila mtu atatumia kamfupa kadogo kaliko baki kwa ajili ya kuwapiga maadui zake. Kwa sababu historia hii ni kubwa. Unamwangalia Daudi, watu wanaompinga ni wale wa nyumbani mwake. Kaka zake anaenda, ameitwa kutoka nyikani kule. Yeye ndio amebeba ukombozi wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Alipofika kaka yake mkubwa anamwambia, ninakijua kiburi chako. Umeshuka huku kutazama vita, na wale kondoo wa baba yetu wachache umemwachia nani? Lakini akiwa anaongea hivyo anasahau ya kwamba huyu jamaa ndiye aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Kwa hiyo wanawaza yeye ni mchunga kondoo tu, kwenye mambo haya vita vita hawezi kuingia. Yeye ni mchunga kondoo tu, kwenye mambo ya kifalme kifalme huku tuachie sisi. Mambo yamebadilika. Hebu mwambie mwenzako mambo yamebadilika. Aliye mdogo kabisa ndiye kapakwa mafuta sasa kwa ajili ya kuwa mfalme. Ndio maana leo hii wakikuona unahubiri hubiri, wanauliza kale ka kijana kametoka wapi? Sio ka kijana, ni mtu ambaye amefundishwa vita, ambaye ana uwezo wa kutumia silaha yoyote ile, ambaye Roho wa Bwana akija juu yake vifungo vya watu vinakatika. Roho wa Bwana akishuka, vifungo vya kila aina vilivyofungwa na ndugu, vilivyofungwa na maadui, vilivyofungwa na kaka, vilivyofungwa na mama, vilivyofungwa na shangazi, vifungo vya tumbo ya kwamba eti asizae vinakatika, vifungo vya kazi, mikono yake ya kwamba eti hawezi kushika fedha vinakatika, vifungo ya kwamba ajiriwe afukuzwe kazi vinakatika, vifungo ya kwamba yeye ni maskini vinakatika kwa sababu ya kutia mafuta. Maandiko yananiambia na ile nira itavunjwa kabisa kwa sababu ya kutia mafuta. Roho wa Bwana anashuka juu yake. Wakati huo Roho wa Bwana alikuwa anashuka tu juu ya watu. Akimaliza jukumu alilolijia anaondoka zake. Baadaye anakuwa mtu wa kawaida tu. Ndio maana hata ndugu zake waliweza kumfunga, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumfunga mtu, hata kama una utaalamu wa namna gani. Mtu akiwa na Roho wa Bwana yuko juu yake, kwa sababu hakuna kamba zitakazokaa. Hakuna kamba yoyote itakayokaa. Hakuna kamba itakayokaa. Na asubuhi ya leo kwa jina la Yesu ninaagiza kila kamba, kila kamba. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 unaona kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu anapewa ndoto na Mungu. Kila alipokuwa anawaelezea ndugu zake ndio maisha yake yanazidi kuwa magumu. Siku moja amewatafuta. Biblia inasema akaenda mpaka nyikani. Mtu mmoja akamwona anatangatanga nyikani kule. Akamuuliza, unatafuta nani? Akasema, natafuta ndugu zangu. Wale ni ndugu zako wanataka kukuua wewe. Natafuta ndugu zangu. Akawaambia wameteremkia kule, nenda kawafuate kwa njia hii. Alipofika ndugu zake wanasema, tazama yule muota ndoto anakuja. Haya na tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Like, ninyi ni ndugu zangu. Mwambie mwenzako kuvivunja vifungo vya ndugu. Ndugu kabisa. Anakuja kuuzwa huyu, ameuzwa na ndugu zake. Kwa mambo mawili, ndugu zake wanawaza wanamwangamiza, kumbe kwenye angamizo lile kuna mpango wa Mungu. Mungu alikuwa anataka afike mahali amuinue. Ndio maana aliruhusu waweze kumfunga, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kumzuia asiende kuwafuata siku hiyo. Alikuwa na uwezo wasiangukie mikononi mwa Waishmaeli. Lakini kuangukia mikononi mwa Waishmaeli ndio njia ya kumpeleka Misri kwenye hatima yake.
Kwa nataka nijue kama kuna mtu ambaye amenielewa, ili leo tuombe. Na kwenye kuomba kwetu tunatumia silaha yoyote ulionayo. Inawezekana umeonewa mpaka maombi yako yamekauka. Inawezekana umeonewa mpaka unajiona hauna maana. Lakini asubuhi ya leo kuna kanguvu kadogo kamebaki ndani, ambako kanguvu hako katatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Ile mamlaka itatenda kazi. Waliosimama kinyume chako kama ni 1000 watapigwa kama mtu mmoja kwa jina la Yesu. Vingine vyote wameviharibu, imebaki tu mfupa wa taya. Vingine vyote havijulikani ya kwamba vimeenda wapi, kwa sababu ya adui aliviharibu. Na huyu punda bila shaka waliomharibu walikuwa ni Wafilisti wale wale, lakini walikuwa wamebakiza kidogo kidogo kidogo. Mwambie mwenzako kama bado una nguvu kidogo, mwambie kidogo, bado adui atapigwa. Kwa maana Mungu leo hahitaji nguvu kubwa, kwa sababu mfupa huo mdogo ndio huo huo unatiwa nguvu, sio kwa sababu ya nguvu tulionayo. Anasema si kwa nguvu wala si kwa mamlaka, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Majeshi, majeshi. Hebu simama pale ulipo. Nataka kila mtu leo aombe. Sio maombi ya kububujika. Unakamata silaha iliyobaki, silaha yoyote ulionayo leo. Nataka leo kila adui apigwe. Tukianza na wale ndugu zetu ambao ndio mahodari sana wa kufunga, au vifungo vyao vitakatika tu Roho Mtakatifu atakavyokuja, na vingine saa hizi navisikia vinakatika. Naomba wana wa Asafu mpite mbele hapa. Kila kifungo leo kitakatika. Hakuna mtu aliyetoka mbinguni kwa ajili ya kuteseka. Hakuna mtu aliyetoka mbinguni aishi kwenye vifungo siku zote za maisha yake. Inawezekana sasa hivi umejificha kwenye jabali. Ni bahati mbaya lile jabali ndugu zako wanalijua, kwa sababu wanakuona ukiingia, ukitoka, unapokwenda, ukirudi. Wanajua ulivyoteseka mwaka jana, wanajua utateseka na mwaka huu. Lakini mimi leo ninasema ni mwisho kwa jina la Yesu. Kwa tunataka tuvunje kila vifungo. Kila aina ya kifungo leo tutaivunja kwa jina la Yesu.
Baba yetu wa mbinguni,
Hebu tuimbe pamoja huo wimbo.
uliyetukuka, wastahili Mungu wetu, wastahili.
Wastahili Mungu wetu, wastahili kuabudiwa, umeketi kati ya sifa, maserafi na makerubi,
Umeketi kati ya sifa, umeketi kati ya sifa, oh,
Mungu wetu, wastahili kuabudiwa.
Baba yetu wa mbinguni,
Baba yetu wa mbinguni, kuabudu Mungu wetu, wastahili kuabudiwa.
simama.
Simama, jitukuze Wetu. Watu wako waone mkono wako Baba. Hebu kila mtu sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakimbilia katika msalaba wako ili niokolewe. Ninaomba leo unitie nguvu, niwapige maadui wa maisha yangu. Asubuhi ya leo ninaondoa kila kizuizi cha vita kitakachozuia nisishinde vita leo kwa damu ya mwana kondoo. Ewe kizuizi, ninakupasua vipande kwa sababu imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi ninaponda mwanamke, kwa mimi ninaponda mwanaume, kwa mimi ninaponda ndugu, kwa mimi ninaponda kila mmoja aliyesimama kinyume changu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Aliyefunga kazi yangu leo ninamponda kwa jina la Yesu. Aliyefunga ndoa leo ninamponda kwa jina la Yesu. Aliyefunga watoto wangu leo ninamponda kwa jina la Yesu. Aliyefunga biashara yangu leo ninamponda kwa jina la Yesu. Aliyefunga huduma yangu leo ninamponda kwa jina la Yesu. Anayeshindana na kanisa leo ninamponda kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuwaponda kwa majina yao, anza kuwaponda kwa viwango vyao, anza kuwaponda kwa kazi zao, kwa damu ya mwana kondoo. Eria katara mashata lalaba, eria boshekelele borika lalaba, eria mosanderele boshata lalaba, eria bashata lalaba rendelebo, eria pakata rabashaka lalaba. Waponde, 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 waponde kwa jina la Yesu. Wote waliosimama kwenye njia yangu ninawaponda kwa damu ya mwana kondoo. Inawakanyaga kwa miguu ya chuma, inawakanyaga, inawakanyaga, inawakanyaga kwa damu ya mwana kondoo.
Ramashando, orando kopo, iramasherebo, heliamaya taya, herekesekete, iramashanda. Tunakatakata kila kamba tulizo walilotutupa, tunawatupa wao. Magonjwa yale yale waliotufunga nayo tunawarudishia katika jina la Yesu, na mali yale yale waliotupandia tunayang'oa, tunawarudishia. Karamasato, orando kopo, heliamashando, orando kopo, kichaa kile kile tunawarudishia. Heliamaha, heliamahaha, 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 erando kopo, iramasando, orando kopo, heliamahaha, irobosekete, yandakaparamando robosai, heliamasata, maskini ule ule tunawarudishia leo. Heliamasete, iramasherebo, orando kopo, iramasando, orando kopo, utumwa ule ule, heliamaserebo, tunaurudisha leo katika jina la Yesu. Heliamasekete, kila aliyepindisha hatima zetu, iramasando, orando kopolima, heliamaya taya taya, herekesekete, iramasho, heliamasekete, iramasando, orando kopo, heliamasakata, herekesekete. Indolamasekete yandakabramando, horiamashando, herekesekete yandakabramando, iramasarabo, horiamasherebo, iramasando, horando kopo. Kama ambavyo Bwana alisema, mlivyozunguka mlima huu sasa yatosha. Nasi leo Bwana, magonjwa inatosha, umaskini unatosha, utumwa imetosha katika jina la Yesu. Heliamasata, horando kopo, heliamasakata. Leo tunachomoka, leo tunatoka. Heliamasakata, herando kopo, iramasando, horando kopo, heliamayataya, herekasakate, indolomosika, yandakapa, horando kopo, heliamayataya, herekasakate, yandakapamando, iramosata, Inorobosando, horando kopo, hiramaya taya, herekasekete, inorobosika, yandaka wamando, horando kopo, heria masando, horando kopo rimasata, herekasekete, hirama, heria masharebo, inorobosata, haria masekete, inomoshara, herekasekete, inorobosata, heria maya taya, herekasekete, inorobosika, hirabo, heria masando, horando kopo, hiramasaka, herekasekete, yanda kabramando, horando kopo, hirama, heria masata, horando kopo rimasata, herekasekete, hiramasata.
Kwa damu ya mwana kondoo yandakapasitete eshatokoposhakapa kwa damu ya mwana kondoo, vile vifungo walivyofunga kazi yangu kwa damu ya mwana kondoo na vifuata sasa, nafungua vifungo vyao yandokoposhatata eratekepeshatata yandokoposhatata, kile kifungo walichofunga maisha yangu ili nisisonge mbele, ili nisisome, yatokoposhatata, wamefunga ili niharibikiwe, na kataa sasa kwa damu ya mwana kondoo yatokoposhatata rakeperatata yandokoposata eratekepe yandokoposhatata kwa damu ya mwana kondoo, kifungo nilichofungwa na mjomba, kifungo nilichofungwa na shangazi, kifungo nilichofungwa na mama yangu, kwa damu ya mwana kondoo na kufuatia sasa kwa damu ya mwana kondoo yatokoposhatata, wafuatie Wafilisti hao na wafuata kama Samsoni alivyowafuatia na wafuata na vaa silaha, kwa maana imeandikwa, hatimaye uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Twaeni ngao ya imani ambayo ni neno la Mungu. Yatokoposha yandakapasete yatekeperatata, navaa upanga, navaa upanga wa Roho, najivika chepeo kwa damu ya mwana kondoo yatokoposata yandakapasete. Wamenifunga nisizae, wamenifunga nisiolewe, nakataa, nawapa vifungo vyao viwapate wao kwa damu ya mwana kondoo yandakapasata eratekepe yatokoposatata yandakapasete eratokopo yandokoposata yandakaparatata ekepesata yatokoposata. Shindana mwanamke, shindana mwanaume, shindana kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya mwana kondoo, mkiisha kuyatimiza hayo yote, simameni hali imevikwa kweli viunoni na dirii ya haki kifuani. Kwa damu ya mwana kondoo nafungua vifungo vyao, nafungua kwa damu ya mwana kondoo yatokoposatata. Wamefunga tumbo langu ili nisizae kwa jina la Yesu. Wamefunga kizazi changu yatokoposha yandakapa eratekete yatokoposatata. Wamefunga akili yangu nishindwe kufanya maamuzi, nakataa, nakataa kwa damu ya mwana kondoo yandokoposatata eratekete yandokoposatata. Wamefunga miguu yangu yatokoposatata, nafungua hatua zangu. Wamefunga mikono yangu, nafungua mikono yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo yatokoposatata. Achia kwa jina la Yesu yandokoporata ratekete yatokoposatata yamama makapa yandokoposatata. Nafungua kwa maana imeandikwa yatokopo yandakapasata, neno langu si kama moto yatokoposatata, na tena si kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande. Kwa damu ya mwana kondoo navunja, navunja vifungo vyote, makomeo yao waliofunga yatokoposatata, navunja makomeo, navunja makufuli yaliyowekwa kwenye maisha yangu ili nisifanikiwe, ili niharibikiwe. Navunja umaskini wao walioniwekea, navunja kuchanganyikiwa kwao walikoniwekea kwa damu ya mwana kondoo yatokopo yandakapasata yandakaparamasakapa yandokoposatata eratekepe yatokoposata yandakapa. Achia kwa damu ya mwana kondoo yandokoposatata. Napasua kuta zenu mlizoniwekea, napasua kwa damu ya mwana kondoo. Achia kwa damu ya Yesu yatokopo ratakapa yandakapasata. Napasua kuta zao, pasua mwanamke, pasua mwanaume, wewe Na kufuata uliyeweka kuta ili nisifanikiwe, na kufuatia kwa damu ya mwana kondoo yandakapa rategepe yatokoposatata yandakapashanata, ili nikianza jambo nisifanikiwe kulimaliza kwa damu ya mwana kondoo yandokoposatata rategepe yatokoposatata kwa damu ya mwana kondoo yatokoposatata yandakapashanata ratokoposatata. Mefunga nywele zangu kwa damu ya mwana kondoo yatokopo yandakapashata yategeperatata yatokoposatata yandokoposatata. Na Samsoni yatokoposatata akaenda akakamata yategepe yandokoposatata mwea 300 kwa damu ya mwana kondoo na yakoposatata, akaweka mkia kwa mkia yatokoposatata vitita vya moto akachome watokopo rotetekepe yandokoposakapa riabasaka.
Oriabashandereboshekerebosika. Oriabasatarabasheterebo. Hebu kila mtu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Ninazikata kila kamba. Nakata kila kamba. Kamba za uovu, kamba za magonjwa, kamba za umaskini, kamba za utasa. Ninazikata, ninazikata kila kifungo, vifungo vya ufahamu, vifungo vya mwili, vifungo vya nafsi, vifungo vya rohoni. Ninavikata kila kifungo kilichofunga miguu yangu leo, ninakikata, ninakikata kwa jina la Yesu. Kila adui anayefurahia vifungo hivyo leo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninamwangamiza kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu tulia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho, roho za wanadamu, roho za majini, pepo wa kila aina, mizimu, kila roho iliyotumwa kwa ajili ya kufunga mtu aliyeko mahali hapa, kwa ajili ya kufunga mtu yeyote anayesikia sauti yangu, katika jina la Yesu ninavikata vifungo vyako, ninavikata vifungo, ninakata vifungo. Uliofunga tumbo, uliofunga tumbo, uliofunga mikono, uliofunga kifua, uliofunga miguu, anza kumwacha huyo. Toka, mwache, toka, achia, achia. Uliofunga milango na kuagiza toka, achia. Mwache mwanamke huyo, achia tumbo lake, achia kifua, achia ufahamu wake, achia kwa jina la Yesu. Mwache huyo, na kuagiza mwache. Nimekuamuru mwache. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa moto. Utakaa kwenye maisha yake leo, hutakaa kwenye kazi yake, hutakaa kwenye biashara yake, hutakaa kuanzia leo, hutakaa kwenye afya yake, hutakaa kwenye ndoa, hutakaa kwenye familia. Huwezi kukaa. Toka, mwache, toka, mwachie, achia mikono yake, achia mikono. Huwezi kukaa kwenye mikono yake. Achia mikono yake, achia kwa jina la Yesu. Mikono yake iliyopangwa kupokea fedha, akili yake, Naamuru kwa damu ya mwana-kondoo, uachie ufahamu wake, achia kichwa chake, na leo ninakufukuza kwenye maisha yake kila namna uliojifunga na yeye, kutoka kwenye uonevu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka. Acha vurugu zako. Huna mamlaka juu yake huyu. Toka mwache, toka mwache huyu. Moto. Toka kwa jina la Yesu. Njoo! Akili iliyochukuliwa njoo! Macho yaliyochukuliwa njoo! Tumbo la uzazi lililochukuliwa njoo! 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 Kwa jina la Yesu njoo! Mali iliyochukuliwa njoo! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ninaalika kila mtu sasa tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu na zaka na malimbuko na shukrani mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii ambayo imeshikwa mkononi kwa watoto wako ninaiweka wakfu, ninaiamuru iende kila kona, ndani ya Dodoma, nje ya Dodoma, iende safarini, iende kila mahali, isababishe fedha kuja kwa mtu huyu ambaye anaitoa. Ninakuamuru ewe sadaka, uwe point of contact kwa ajili ya mtu huyu. Popote atakapokwenda, fedha imfuate na kumpata. Ninaweka fedha nyingi kwenye mikono ya watu hawa leo, ili kazi ya Mungu ijengwe, viwanja vinunuliwe, ufalme wa Mungu ujengwe, fedha za dunia zigeuzwe kuwa falme.
wa Dodoma na katika nchi yote ya Tanzania na duniani kote. Ninaomba Baba, fedha itumike kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Kila anayekutolea sasa umbariki, aliyedharauliwa umpe heshima, aliyesahaulika umkumbuke, aliyebaki nyuma umuongezee hatua asonge mbele, aliyechechemea apae kwa mbawa kama tai, katika jina la Yesu, amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Kama una zaka au sadaka yako, kisha nitakupa nafasi ya kuitoa baadaye.
Mungu wa wokovu wangu, uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uliacha enzi yako ukashuka kwetu kutukomboa. Mungu wa wokovu wangu, kausha bahari, matendo yako yanatisha kama nini, ulivyofanya mbingu nayo nchi na vyote vilivyomo. Wewe uliyeweka misingi ya nchi, usiyelala, mlinzi wangu, unayetunza ghala za mvua, hakuna jambo usiloweza. Uliyeweka misingi ya nchi, usiyelala, mlinzi wangu, unayetunza ghala za mvua, hakuna jambo usiloweza. Mungu wa wokovu wangu, uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uliacha enzi yako, uliacha enzi yako, ukashuka kwetu kutukomboa. Mungu wa wokovu wangu, kausha bahari, matendo yako yanatisha, ulivyofanya mbingu, ulivyofanya mbingu nayo nchi na vyote vilivyomo. Mungu wa wokovu wangu, uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uliacha enzi yako, ukashuka kwetu. Mungu wa wokovu wangu, matendo yako yanatisha, ulivyofanya mbingu nayo nchi na vyote vilivyomo. Wewe uliyeweka misingi ya nchi, usiyelala, mlinzi wangu, unayetunza ghala za mvua, hakuna jambo usiloweza. Uliyeweka misingi ya Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Oh, hakuna usiloweza.
Hebu ongeza makofi na